Yafuatayo ni maamuzi mazito pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Na haya ni matunda kufuatia mkutano uliofanyika siku ya jana wa EAC na SADC Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Haya ndiyo maazimio na maamuzi mazito ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Tutakwenda kuangazia mapendekezo muhimu pamoja na maazimio muhimu, ambapo katika upande wa maazimio muhimu tutaona jinsi ambavyo mkutano huo wa SADC umeelekeza wakuu wa majeshi wa EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa kina kuhusu usitishaji wa vita, utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo jirani. Hivyo mkutano huo wa wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC umetoa maagizo na maelekezo kwa wakuu wa majeshi ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama ndani ya DRC inakuwa sawa sawia. Hebu tuende moja kwa moja tukatazame maamuzi haya mazito pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Kuwa nami moja kwa moja mpaka mwisho, usitoke kwenye screen yako ili kusudi uweze kupata kufahamu, kujua na kuelewa kwa kina kuhusiana na maamuzi pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Na haya ndiyo matunda kufuatia mkutano uliokaa siku ya jana, mkutano wa SADC na EAC uliokaa Ikulu jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Moja kwa moja sasa twende tukayaangazie maamuzi haya mazito pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Katika jitihada za kurejesha amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC, viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yaani EAC, na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, wamekutana katika mkutano wa pamoja na kutoa mapendekezo na maamuzi muhimu kwa pande zote zinazohusika na mgogoro huo. Mkutano huo umeonesha mshikamano wa mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika katika kusaka suluhisho la kudumu kwa mzozo ambao umeathiri maelfu ya raia wasiokuwa na hatia, huku wakitoa mapendekezo na maazimio kwa lengo la kutoa suluhisho la mzozo huo. Yafuatayo ni mapendekezo muhimu. Usitishaji wa mapigano mara moja bila masharti yoyote. Usitishaji wa mapigano mara moja bila masharti yoyote. Viongozi wa EAC na SADC wametaka kila upande unaohusika katika mgogoro wa DRC kusitisha mgogoro mara moja ili kuzuia madhara zaidi kwa raia na kuimarisha mazingira ya mazungumzo ya amani. Ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma. Ufunguzi wa uwanja wa ndege wa Goma. Kufungwa kwa uwanja huo kumetatiza misaada ya kibinadamu na usafirishaji wa bidhaa muhimu. Mkutano huo umeagiza kufunguliwa mara moja kwa uwanja huo ili kuwezesha shughuli za kiuchumi na utoaji wa misaada kwa wahanga wa mgogoro huo. Urejeshaji wa miili ya marehemu na uokoaji wa majeruhi. Urejeshaji wa miili ya marehemu na uokoaji wa majeruhi. Mkutano wa SADC na EAC umeagiza urejeshaji wa miili ya wale waliopoteza maisha kutokana na mapigano pamoja na kuweka utaratibu wa haraka wa kuwahudumia majeruhi. Mazungumzo jumuishi kwa ajili ya suluhisho la kudumu. Mazungumzo jumuishi kwa ajili ya suluhisho la kudumu. Pande zote zimetakiwa kushiriki kwenye mazungumzo ya wazi na jumuishi yakizingatia mchakato wa Nairobi na Luanda ili kupata suluhu la kudumu kwa mgogoro wa DRC. Kutokomeza vikundi vya waasi na kuondoa majeshi ya Rwanda. Kutokomeza vikundi vya waasi na kuondoa majeshi ya Rwanda.
Mkutano huo wa SADC na EAC umehimiza hatua za haraka za kuangamiza vikundi vya waasi kama FDLR na kutaka kuondolewa kwa majeshi ya Rwanda katika ardhi ya DRC. Kufunguliwa kwa njia kuu za usambazaji wa bidhaa. Kufunguliwa kwa njia kuu za usambazaji wa bidhaa. Ili kupunguza athari za kiuchumi kwa raia, viongozi wameamuru kufunguliwa kwa barabara kuu za usafirishaji wa bidhaa na misaada ya kibinadamu ikiwemo njia zinazounganisha Goma, Sake, Bukavu, Goma, Kibumba, Rutshuru, Bunagana na safari za majini katika ziwa Kivu kati ya Goma na Bukavu. Kukomesha hotuba za chuki. Kukomesha hotuba za chuki. Viongozi wamezitaka pande zinazohusika na migogoro kuepuka hotuba zinazochochea chuki na badala yake kujikita katika mazungumzo yenye lengo la kujenga amani ya kudumu. Maazimio muhimu yafuatayo sasa ni maazimio muhimu kufuatia mkutano huo wa SADC pamoja na EAC. Mkutano umeelekeza wakuu wa majeshi wa EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa kina kuhusu usitishaji wa vita, utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo jirani. Nitarudia hapa kwa faida yako ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Mkutano umeelekeza wakuu wa majeshi wa EAC na SADC kukutana ndani ya siku 5 ili kutoa mwelekeo wa kina kuhusu usitishaji wa vita, utoaji wa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha usalama katika mji wa Goma na maeneo jirani. Serikali ya DRC imetakiwa kuhakikisha ulinzi wa balozi na ofisi za kidiplomasia zilizoko Kinshasa kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya ofisi hizo. Serikali ya DRC imetakiwa kuhakikisha ulinzi wa balozi za ofisi serikali ya DRC imetakiwa kuhakikisha ulinzi wa balozi na ofisi za kidiplomasia zilizoko Kinshasa kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya ofisi hizo. Pia mataifa ya EAC na SADC yametakiwa kuendelea kushirikiana kidiplomasia na kisiasa ili kupata suluhu la kudumu kwa mgogoro huo badala ya kutegemea tu suluhisho la kijeshi. Pia mataifa ya EAC na SADC yametakiwa kuendelea kushirikiana kidiplomasia na kisiasa ili kupata suluhu la kudumu kwa mgogoro huo badala ya kutegemea tu suluhisho la kijeshi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho kimetufikia katika meza yetu ya habari muda huu, ikiwa ni maamuzi mazito pamoja na maazimio ya wakuu wa nchi wa EAC na SADC kuhusu mzozo wa DRC. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.